Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva. Check it out. They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Nakaribisha tena, fursa yako ndio hii hapa ya kuweza pia kuinteract nayo. Usisahau kwamba unaweza kumcheck kwenye mtandao. Wanakupataje kwenye mtandao? Kuna jamaa alikuwa anauliza kwenye Insta niweze kumcheki jinsi anavyopendeza.
Jamani, kwanza hiyo Insta naingia juzi. Naona ni kazi, picha tu, picha tu, watu wapiga picha tu jamani. Anyway, so @Sanaipei_T na ni the same for Twitter.
Okay. Nilikuwa naangalia baadhi ya maswali ya mashabiki wako na kuna shabiki mmoja alikuwa ameuliza kitambo kulikuwa inasemekana kwamba unatoka kimapenzi na Manga. Uhusiano wako uko vipi na Manga?
Hayo yaliisha. Ela ni shabiki ama ni wewe?
Ni shabiki.
Niambie tu ukweli jamani, nitakujibu bado.
Ni shabiki. Mimi si unajua nikitaka kujua nitajua tu.
Ni ukweli. Lakini tuliachana mwaka wa 2012.
Aha.
So it's been 4 years.
Okay.
Yeah.
Miaka hiyo kama minne imepita, utakwambia kama umekaa mwenyewe mwenyewe hivi ama uko single?
Niko single kabisa. Tangu hiyo siku. Tangu December 2012 nimekaa single.
Wala I say, maisha ya upweke upweke hivi yanakwendaje?
Yes. Yako salama, kwani unioni? Hunioni? Wajaribu kuniambia kuwa ninazeeka ama nakaa kama ambaye yani nanyimwa ama wasemaje?
Umezidi kwa kijana. Unazidi kwa
Kuwa mrembo sio? Basi njoo sasa thibitisho. Achaneni na wanaume, mtatutia pressure. Nacheza, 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 ni uongo.
By the way, nyimbo ambazo umezitoa, by the way, nyimbo ambazo umekuwa ukizitoa zimekuwa zinazungumza kwa hisia sana, zimewazungumzia watu wengi sana. One good thing about your songs is that they are relatable. Yani mtu akisikiliza inamhusu fulani.
Asante.
Imetokana na hisia binafsi, labda ulikuwa unamwimbia Manga.
Nyimbo gani sasa? Maana ziko nyingi. Ankula huu, Najuta, Geti Kali.
Tuanzie na tuanzie na Juta.
No, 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 no. Najuta ni story ilitokana na kazini yangu mmoja wa Mombasa. Maanake alikuwa kila saa akishikana na mwanamume wake, mambo hayaendi. Lakini wakiachana kila mtu apata kazi yake, aendelea vizuri. Kwa hivyo ni ule uhusiano wao ulikuwa ukileta shida kidogo.
Aha. Okay. Ankola hu?
Twende kazi. Hey.
Kuna muhusika.
Ulikuwa utaziandika yani hivi.
Sisi zinakuja tu.
Ankula huu ni inatokana na story ambazo mamangu alikuwa akiniambia. Unajua wazee wa kitambo nanyi. Si pole, si nanyi. Wewe bado mdogo. Wazee wa kitambo utakuta ataoa bibi, watazaa watoto kama 9. Kisha atamuacha. Akipata tu ile promotion kidogo. Alikuwa akiniambia story moja kuhusu mzee ambaye alikuwa Mombasa, akazaa na bibi yake, lakini akapata promotion akaja Nairobi, akaoa tena, akazaa watoto, akagonjeka, akarudi kule kule.
Kule alipotoka.
Bibi akaulizwa, je, mbona umfukuzi mwanamume huyu? Akasema ni bwanangu alinioa, nitamuuguza hadi siku ya mwisho. So Ankula huu inatokana na hiyo story specifically.
Kwa hivyo it's based on a true story.
Yes, na swali ni sasa utamrudisha yule mwanamume, na ukimrudisha atakucheza tena ama?
Aha.
Ankula huu inatoka hapo.
So kwa situation kama hiyo, labda unaweza ukamshauri vipi mtu ambaye anapitia situation hiyo sasa hivi?
Unajua at the end of the day ni wewe ambaye unamuelewa mwanamume wako ama ni wewe ambaye unamuelewa yule mwanamke wako. Kwa hivyo it's between the two of you. Mkiona kuwa mtaweza tena, jaribuni tena. It's up to you. Isiwe ati rafiki yako atakuja kukwambia, oh, yule mwanamume alikucheza mwache. Wewe na mume wako ndio mnajua mambo yenu.
Okay.
Kwa hivyo ikiwa wewe unajiona kuwa mimi naweza kumrudisha mwanamume nikaendelea naye, endelea.
Okay. Okay.
Usisikize mambo ya marafiki. La hasha, rudi kwenu kwa wazazi ukawaulize.
Hayasaidii. Okay, watu wengi walipata kufahamu rasmi wakati ulipokuwa kwenye Coca-Cola Pop Stars. And those were the days. Yani mlitoa ngoma kwa kweli zilikuwa zinafanya vizuri sana. Ukilinganisha hizo siku za Coca-Cola Pop Stars na sasa hivi, unaweza kusema kwamba what's different katika muziki wa Kenya?
Nakomaa. Hunioni jamani, William Tuva tuko hapa.
Kimuziki, I'm talking about muziki wa Kenya.
O, mziki wa Kenya yani kwa ujumla.
Ukilinganisha hizo siku hizo na sasa hivi, je, unahisi kwamba tunapotea?
Kukwambia la kweli, mimi nilipenda mziki wa Kenya hapo awali. Hapo awali.
Nipe sababu zako.
Yani naona tu watu walikuwa wakiandika mziki about things walikuwa unaona kama vile unasema kwa mziki wangu watu wanaweza kurelate. Ushaelewa? Kwa hivyo mziki wa kitambo watu walikuwa wakiandika kuhusu mambo ambayo yani vitu vinaendelea kila siku. Watu wanapitia kila saa. Siku hizi kila kitu kimekuwa commercialized. Unajua? Na mimi mziki wangu nimesema hii ni kitu ambayo nitaendelea. Nitatengeneza mziki ambayo mtu akisikiza anaweza sema enyewe Mazee, labda nigeuze, yani I change my ways and stuff like that. It has to impact your life.
Okay.
Wajua? So naona mziki wa kitambo watu walikuwa wakizungumzia mambo ya, yani mambo ya maana. Hata kama we ni mtu wa mtaa unazungumzia mambo ya mtaa, the way things are going, unajua, na vile una bidii ya kutaka kutoka katika kile, yani ile mtaa. Ushaelewa?
Do you think kitambo tulikuwa na identity na sasa hivi tumepoteza identity kama Wakenya katika muziki?
Identity is difficult because
Kwa sababu kuna watu wanasema sasa hivi ukisikiza muziki wa Kenya kuna wale ambao wanataka kuimba kama Bongo, kuna wale wanataka kuimba kama Nigeria. Do you think we are losing our identity as
the question is, hiyo identity tulikuwa nayo kweli tangu mwanzo?
Bumba. Enzi zenu wakati wa Coca-Cola Pop Stars kulikuwa ni bumba, right?
Enyewe ilikuwa ni bumba wakati wa kina Isa.
Na ilikuwa ni bumba ya ukweli.
Enyewe. Okay, that's true.
Do you think tunapoteza identity?
Tume lose, lakini see, at the end of the day it's also got to be, unajua kuna platform sasa, platform imekuwa kubwa zaidi. Si wa Kenya tu tunawaangalia, tunaangalia dunia nzima. Na as much as yes, labda tunaweza kutengeneza mziki ambayo ina identity ya Kikenya, lakini saa nyingine pia it's okay ku cross over. Ukisikiza mziki wa South Africa, for example huyu AKA, hip hop kabisa, accent ni tofauti, ni ya kizungu. Alafu kuna wale ambao wanatengeneza mziki na unasikia kikosa. Ushasikia? So haina shida hata kama tutatengeneza mziki ambayo imesound ki western ama ki Nigeria or something. Although sasa hapo ki Nigeria tumeingilia vibaya. Tumeingilia vibaya, lakini kibongo hauwezi kusema, manake sisi ni Waswahili, tunaongea lugha ya Kiswahili, sio? Watu wa Mombasa wanaongea lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wakiimba kibongo ni sawa.
Okay. Alright, huu ni mtazamo wa Sanaipei kama kawaida katika Mambo Mseto, tutakuwa tunarudi tena baadaye. Lakini issue moja ambayo ningependa kujua kabla tujaingia kwenye burudani, wenzako walienda wapi kina Pam?
Jamani, swali hilo.
Muhimu sana. Ushaifuatilia labda mshai chat, mshai tafutana, mshai
Unajua kitu kimoja watu wanafaa kurealize, eh? Sisi ni watu tuliletwa pamoja kwa sababu ya ile mziki. Kile kikundi, sema. Kikundi kikavunjika. Unfortunately hatukuwa yani si ati tulikuwa enemies, lakini hatukuwa marafiki, yani wale ambao oh, utashika simu, utampigia mwenzako umuulize, je, ukoje, nini nini. So kusema la kweli nasikia tu hapa na pale, lakini wajua at the end of the day lazima usikie from the horse's mouth. Manake ukiangalia industry yetu watu husema mambo mengi sana.
Umesikia nini? Umesikia nini?
Eh?
Umesikia nini?
Wala sitosema. Nikisema sitakuwa ni uongo. Kitu ambacho hukijui ukweli wake usikirudie.
Wewe inaonekana kuna tetesi fulani hivi unaikanyagia fulani.
Hapana, hamna. I just always believe this. Ikiwa mwenyewe hajaniambia, sitorudia.
Okay, so nyinyi ni washikaji ama hamna ushikaji? Tuseme kwa ufupi hamna ushikaji au?
Hamna.
Hamna ushikaji.
Hamna. Kwani nakataa?
DJ Flash kama kawa, mtu wangu, raundi ya tatu, Mambo Mseto hapo unapata hits kali za Afrika Mashariki. Tutakuwa tunarudi tena baadaye, utaweza kusikia kazi mpya kutoka kwa Sanaipei, pia utaweza kumpigia simu na kuongea naye. So usiogope. Vile vile tuko na Brown Mauzo, mtoto wa kiume fulani hivi. Unamfahamu Brown by the way?
Namfahamu. Namfahamu, nimemsikia.
Sawa sawa. Muda sio mrefu tutakuwa tunajumuika naye. Kwa sasa hivi nakupa nafasi ya kuweza kusikiza mix kali kutoka kwa DJ Mkali. Flash DJ Mkali.
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.